Watu wengi siku hizi tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram na Facebook, lakini asilimia kubwa sana tunakuwa tunapata na matatizo ya kama vile mtu kuhack account yako au unasahau password. So leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuwekea ulinzi akaunti yako ya Instagram. Tufuatane ili uweze kujifunza zaidi. So, kitu cha kwanza katika kuhakikisha unawekea ulinzi wa kutosha akaunti yako ya Instagram ni kuhakikisha umeconfirm email au namba ya simu uliyosajilia. Watu wengi huwa wakishasajili account, kuna ile message au email ambayo Instagram wanatuma, huwa watu wengi hawaconfirm. So hiyo inakuwa ni rahisi mtu akifanikiwa kuiba akaunti yako anakuwa anaweza kubadilisha email kwa urahisi. So cha kufanya, bonyeza sehemu iliyoandikwa confirm. Hiyo itatuma kwenye email yako uliyoingiza. Hivyo itakubidi urudi tena kwenye email yako, kisha tafuta email ambayo Instagram imekutumia, ifungue, halafu bonyeza sehemu iliyoandikwa reset password. Na ukishafanya hivyo, utaona ujumbe ambao unakwambia sasa akaunti yako imeshakuwa confirmed. Hapo unakuwa umesha confirm email address. Cha pili ni kuhakikisha kuwa unaweka namba yako ya simu. Na kwa kufanya hivyo, unabonyeza sehemu ambayo imeandikwa phone number. Kisha unaingiza namba yako ya simu. Ukishaingiza namba ya simu, unabonyeza next. Hapo namba yako ya simu inakuwa tayari imeshaingia. Cha tatu ni kuhakikisha unaweka password ambayo sio rahisi mtu kuigundua. Mara nyingi watu huwa wanaweka namba zao za simu, mwaka wa kuzaliwa au majina yake yote matatu au mwaka wa kuzaliwa mtoto wake. Hizi zote ni password rahisi sana mtu kuzijua. Kwa hiyo kama uliweka password kama hiyo, hivi ni jinsi ya kuibadilisha. Ingia kwenye hii mistari mitatu, kisha select settings, halafu una select sehemu iliyoandikwa security, kisha unaenda sehemu iliyoandikwa password. Ukishafanya hivyo, itakuleta kwenye screen hii ambapo itakubidi uingize password yako mpya. Na ukishamaliza kuingiza hiyo password, utaselect tena sehemu ya pili na kurudia password ile ambayo umeandika mwanzo. Hakikisha password ambayo unaingiza ni ngumu kufikirika na ni password ambayo haushare na mtu mwingine. Ukishamaliza, select kwenye tick ya blue. Ukimaliza hapo, utakuja ujumbe kukwambia kwamba akaunti yako tayari imeshabadilishwa password. Pia simu yako ina uwezo wa kukuuliza kama utahitaji kusave hii password. Hapa kama unatumia simu na mtu mwingine au simu hiyo ni simu ya kushare au uko kwenye kompyuta ambayo inatumika na watu wengine, basi kataa. Lakini kama ni simu yako, ni vizuri ukasave password ili iwe rahisi kulogin tena baadaye. Sasa katika kutengeneza password ngumu, hakikisha unaweka maandishi, numbers pamoja na characters kama reli au nyota ama alama zozote ambazo zinafanana na hizo. Two factor authentication. Hii kazi yake ni kuwa kabla ya kuingia kwenye akaunti yako, kila unapo login, Instagram watakutumia message kwenye namba uliotumia kuisajilia kwenye Instagram. Kisha hizo namba utaziingiza, halafu ndio akaunti inaweza kulogin. Hii lengo lake ni kuwa hata kama mtu amefanikiwa kuiba password yako, inabidi pia awe na simu yako ili aweze kulogin kwenye Instagram account yako. Jinsi ya kuweka two factor authentication. Unaingia kwenye settings, kisha una select security. Halafu utaona sehemu iliyoandikwa two factor authentication. Utaselect sehemu iliyoandikwa get started. Halafu hapo utachagua moja kati ya njia mbili zilizowekwa. Kwa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia text messages. Kwa hivyo utaweka on text messages. Itakuja sehemu ambayo itakuhitaji kuingiza code. Hivyo kuna SMS ambayo utatumiwa na Instagram. Ukishafungua hiyo SMS, soma hizo namba ambazo zimeingizwa kisha ziingize kwenye hii sehemu hapa. Ukishamaliza kuingiza hizo namba, bonyeza next. Kikubwa hakikisha namba ambayo uliisajilia kwenye Instagram ipo on wakati unafanya process hii, ili wakati Instagram wanakutumia hiyo message uweze kuipata na pia uweze kufanikiwa kuingiza. Baada ya hapo, two factor authentication itakuwa tayari ipo on. Kwa kumalizia, utabonyeza done.
Kisha utapewa hizi namba. Hizi namba ni vizuri kuziandika pembeni au kuchukua screenshot na kuisave. Hizi namba kazi yake ni kwamba itakapotokea umepoteza simu ambayo yenye namba zile ambazo ulizosajilia, basi utatumia namba hizi kuingiza kwenye Instagram yako. Hiyo ni endapo hautaweza kupokea SMS za Instagram. I hope leo umeweza kujifunza jinsi ya kuwekea ulinzi akaunti yako ya Instagram. Kama pia unataka kujifunza jinsi ya kuwekea ulinzi akaunti nyingine za mitandao mingine ya kijamii, basi usisahau kuandika kwenye comment na nitatengeneza video kwa ajili hiyo. Lakini kwa sasa hivi cha muhimu, usikose kulike hii video, share na marafiki zako, na muhimu ya yote naomba usubscribe. Pia usikose kunifollow kwenye Instagram na Twitter @mullykim. Bye, tutaonana next time.